Katika Ijue Sheria wiki hii, kutana na mwanasheria Leonard Manyama akidadavua sehemu ya pili na ya mwisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania.
Makosa ya rushwa kila mmoja limepewa adhabu yake, lakini adhabu ambazo hutolewa kwenye makosa ya rushwa, moja, mtuhumiwa ana uwezo wa kufungwa kifungo jela ama miaka 5 ama miaka 7. Lakini hapa ninaomba nieleweke. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia makosa ya uhujumu uchumi, The Economic and Organized Crimes Act sura ya 200 iliyofanyiwa mabadiliko makubwa sana na bunge letu mwaka 2016, imeainisha makosa mengi sana hasa ambayo nimeainisha kuwa pia ni makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo mtu yeyote yule anayetumia madaraka yake vibaya na kusababisha serikali hasara, ama anayetumia vibaya mali na pesa za umma, ana uwezo pia akashtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi.
Ni Jumatano hii saa 12 na nusu jioni hapa hapa ITV.